Kama vile nilivyokuambia tokea mwanzoni kwamba leo tupo mtaani ili kuweza kufahamu moja mbili tatu kwamba watu wanafahamu vipi kuhusu neno fursa. Pengine inaweza ikawa ni rahisi kwa wewe ambao unatazama angalau kuweza kufahamu fursa ni nini. I say, nipo na dada mmoja muongeaji balaa. Sitaki kuweza kuongea zaidi. Hem, tumsikize anasemaje. Karibu.
Asante sana.
Kwa majina, hem jitambulishe, unaitwa nani?
Hiyo kazi yangu. Yaani nitajitambulisha. Watanijua angali wananijua. Maana ndio kilichonileta mjini hapa. Kwa majina sijui niseme, sijui nisiseme. Naitwa Tete Mishuzi. Tete Mishuzi kutoka kampuni ya Triple Media. Naweza nikasema nashukuru sana kwa kuja kunitembelea na kutaka kujua machache kutoka kwangu. Hapa ndo naamini kwamba utu uzima dawa, vidonge maumivu.
Haya sasa, nadhani umesikia. Haya, twende moja kwa moja. Unafahamu nini kuhusu fursa? Neno fursa.
Fursa. Unajua fursa lina upana mkubwa sana na limegawanyika katika vipengele vingi. Sasa itategemea unahitaji kujua maana ya fursa katika kipengele kipi. Kwa mfano mimi kwenye kila kipengele nina fursa. Na naweza nikaziorozesha ili kutaka kuwajuza zaidi. Fursa mimi naweza nikaitumia kama nafasi fulani. Pia fursa naweza nikaitumia kama kitu fulani kwa maana zangu. Kwa nini nikizungumzia nafasi, labda nitoe kwa mfano, nikizungumzia fursa kwenye upande wa nafasi. Unaweza kukuta katika familia, wewe ndio unapewa kipaumbele cha kuwa msimamizi mkuu wa familia. Yaani kwamba zikitokea fujo fujo zozote nikisimama pale nikasema keleleni hakuna atakayebisha.
Ndio.
Hiyo ni fursa. Kuchaguliwa na wazazi kwamba wewe unaonekana ndio una akili, utaisimamia vyema familia, ni fursa. Lakini pia katika mazingira labda vitu, tukija katika upande wa kwenye maisha, kuna mashamba, kuna ufugaji. Kwenye mashamba nazungumzia na kilimo, sio?
Ndio.
Ufugaji. Sasa fursa unaweza ukaipata vipi? Kwa mfano mimi napenda sana kujitolea mfano kwa sababu hakuna ambacho sijafanya. Palipo na fursa na Tete Mishuzi yuko katikati. Kwenye upande wa kilimo nina mashamba matatu yako Chalinze. Ni maeneo awali mzee alisema ni viwanja. Then akatukatia kila mtoto kiwanja chake ili unajua kwetu tuna viwanja vingi. Sasa baba akaona hivi na wanangu wote hawa, ila ingawa nina fursa kuisimamia familia, nikamwambia mzee, hebu fanya mambo fulani. Nikapata vitatu vyangu vya kujidai viko Chalinze, nikavitumia fursa ya sasa kwa kujenga Chalinze. Nikasema hapana, msingenijua leo Dar es Salaam. Nikaamua kuvitumia kwa kilimo. Kule nimepanda matikiti, nina shamba la nyanya, mboga mboga. Of course vinanilipa kwa sababu nafanya biashara kubwa sana, nasafirisha sehemu mbalimbali. Nikaitumia fursa ya viwanja kufanya kuwa mashamba.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Hivi mpenzi mtazamaji, umeshaanza kupata picha kidogo eh? Okay, subiri. Tunaendelea afu tunarudi kwako. Okay.
Pia ni mfugaji. Niliposikia mayai, sijui kuku wa kienyeji wanakuwa kwa miezi miwili, nikasema hata kwa nini na mimi nisiitumie hii fursa kufuga? Sasa sifugi kula, nafuga kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo ukienda Kigamboni nina eneo kubwa ambalo nimelitengeneza mabanda mazuri, nafuga mifugo mingi, nina bata na kuku wa kienyeji, nina kuku broiler, nina kuku kroiler, ambapo wote nawafuga pale, najipatia kipato. Ukisema Tanzania ukae pasipo kuangalia fursa hii nitaitumia vipi kujiingizia pesa, itakula kwako. Kuna waswahili kwamba utalala bao. Yaani utalala bao maana yake utalala na njaa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaitumia fursa ya ufugaji kama hivyo, nilivyojiona nina eneo la kutengeneza mabanda mawili matatu. Kwa nini nisifanye ufugaji? Nikaamua kufuga mifugo yangu hiyo. Of course kuku zinalipa. Tena zinalipa sana endapo ukijua kuzitumia. Zinalipa na ninawalisha vizuri. Hivyo katika upande wa kilimo, katika upande wa ufugaji na katika upande wa kifamilia pia umeona namna gani ambavyo nimeweza kutumia fursa mimi kama mimi. Nadhani nimekujibu, si ndio?
Sawa sawa. Unaweza ukaanza kupata picha pia eh? Kwa sababu katika swala la fursa watu wamekaa vile ndivyo sivyo, Na kuacha fursa kuweza kwenda nazo, kutokwenda nazo. Sasa inakubidi sasa uweze kuchangamkia fursa ili kuweza kunufaika. Asante sana, karibu. Kumbuka inatakiwa uweze kusubscribe Fursa Plus Plus hapo chini hapo kwenye kengele. Karibu sana.